Majina yangu naitwa Mwalimu Salvatore Kitogwe, ni afisa elimu maalum halmashauri ya mji wa Kasulu.
Ndio, afisa elimu kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu, nadhani huu ni mkutano wako wa pili kushiriki, labda kipi umejifunza?
Nilichojifunza tunapokutana na maafisa elimu maalum wenzangu kutoka halmashauri mbalimbali, napata uzoefu kutoka kwao. Kwa mfano kuna huyu afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya Muheza ametupa uzoefu wa jinsi gani anavyokuwa anaendeleza vitengo vilivyoko katika halmashauri yake, kutafuta wafadhili, kutafuta fedha mbalimbali, kujenga madarasa, kujenga mabweni, lakini pamoja na kuboresha miundombinu kwa ujumla katika halmashauri ya wilaya Muheza. Nimejifunza sana mengi na nimepata uzoefu.
Labda mikakati gani mlionayo katika halmashauri ya Kasulu kuweza kuboresha elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum?
Mikakati tulionayo ni pamoja na kuwajengea miundombinu wanafunzi wetu, lakini pale tulikuwa tuna shida moja katika halmashauri yetu ya mji wa Kasulu na ni kwa Kigoma kwa ujumla, hatuna shule ya sekondari yenye kuweza kuwapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mikakati mojawapo ni kuifanya shule mojawapo ambayo tumejaribu kuiangalia na kufuatilia miundombinu iliyopo. Kuna shule moja iko pale inaitwa Kigoma Grand. Ile shule ina wanafunzi wenye ulemavu zaidi ya 12, ulemavu wa viungo. Lakini pia katika shule hiyo tumeona sasa ni vema tuweze kuitengenezea miundombinu iweze kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali kitaifa, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wanaotoka katika mkoa wetu wa Kigoma na shule yetu maalum, shule yetu ya bweni ya wanafunzi pale Kabanga. Lakini hata hivyo kuna mikakati mingine ya kuendelea kuboresha miundombinu. Kuna shule tumejenga, tumetafuta wafadhili, kuna shule moja inaitwa Nyangwa ya watoto wenye ulemavu wa akili. Pale tumejenga darasa kwa ajili ya kuwasaidia wale wanafunzi walikuwa wana darasa.
Kuna kitu jana waziri wa TAMISEMI amekizungumza sana kuhusiana na mikakati ambayo maafisa elimu inatakiwa waweke kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanafanya vizuri katika masomo yao, lakini vile vile akagusia kwenye masuala mazima ya wakurugenzi kuweza kuwazuia baadhi ya maafisa elimu kuweza kushiriki mikutano kama hii. Wewe kama afisa elimu wa halmashauri ya mji wa Kasulu umelipokeaje?
Nimepokea vizuri. Huo ni utendaji wa kazi, kwa sababu kama mkutano huu umeruhusiwa kisheria, sioni vema wala sioni kwamba ni busara mtu kuzuiliwa kuja kuhudhuria mkutano. Lakini kwa upande wangu mimi nimekuja, nimefanya ubunifu, vile vifedha kidogo nilivyokuwa navyo nimevitumia kwa ajili ya kusafiri. Pengine pesa itakaporuhusu katika halmashauri wawezekana wakanirudishia.
Tunaelekea msimu wa sensa, wito wako kwa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum?
Tunavyoelekea kwenye sensa ya watu na makazi kwa watu wenye mahitaji maalum, ninawasa au ninawaomba wasiweze kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum, waweze wawe huru na waweze kuhesabiwa kwa lengo la kuboresha mahitaji yao katika familia zile zenye watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu itawasaidia wale watoto, baada ya kuwaficha hawatakuwa kwenye takwimu za serikali katika kuwapa mahitaji yao.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.